Ndugu wanahabari, hivi karibuni katika taifa letu la Tanzania kumeibuka wimbi la mauaji yatokanayo na wananchi kujichukulia sheria mkononi pindi wanapomkamata mhalifu kwa makosa mbalimbali, licha ya nchi yetu kuwa na mifumo na vyombo vya kushughulikia uhalifu. Kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2021, matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi yalisababisha vifo 473. Hiyo ni kwa mwaka 2021 pekee, na imetokea katika mikoa ya Mwanza, Pwani, Rukwa, Lindi, Songwe na Katavi. Katika hiyo mikoa ndio vinara wa hayo matukio. Yaani namba kubwa iko katika hii mikoa ambayo nimeitaja. Tafiti pia zinaonyesha kwamba mauaji yatokanayo na wananchi kujichukulia sheria mkononi yanasababishwa na wananchi kukosa imani na vyombo vya dola, hasa pale wanapoona mtuhumiwa aliyewasumbua kwa muda mrefu akirudi mtaani bila hatua za kisheria kuchukuliwa. Sababu nyingine ni pamoja na haki kuchelewa na wananchi pia kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu masuala ya sheria na kutofika katika vyombo vya dola kutoa ushahidi. Kwa hiyo kama hujafika kutoa ushahidi kwenye vyombo vya dola, mahakamani au polisi, maana yake kesi itakuwa imekwisha. Na ikiisha mtuhumiwa utamuona mtaani. Kwa hiyo unaweza kufikiri kwamba vyombo vya dola havijafanya jukumu lao, kumbe wewe ndio hujatoa ushahidi. Lakini pia kuna hiyo changamoto pia ya kesi kuchelewa. Na katika swala hili pia kwa mwaka huu tu Aprili na Mei, mauaji haya ya kujichukulia sheria mkononi yalishamiri zaidi au yameshamiri zaidi, maana ni juzi, katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Mbeya, Mara, Shinyanga na Manyara. Swala la pili ni mauaji yatokanayo na wivu wa kimapenzi. Ndugu wanahabari, eneo jingine linaloonekana linaripotiwa kwa kiasi kikubwa sana katika vyombo vya habari, uzuri tunapata takwimu kwenu pia, ni swala hili la wivu wa mapenzi na mauaji yanayotokana na swala hilo. Na chanzo tumegundua kwamba ni migogoro isiyokoma ndani ya ndoa na hata kwa wapenzi ambao hawako katika ndoa. Kifungu cha 102 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 inasema kwamba mahakama ndiyo chombo pekee cha kusuluhisha migogoro, lakini kabla ya kwenda mahakamani kuna mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa ndio ifike mahakamani. Sasa mauaji haya huchangiwa na ukosefu wa usawa wa kijinsia, lakini pia kutokuelewa taratibu hizi na kuendeleza ukatili dhidi ya wenza. Kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vitendo hivi. Kwa mwaka 2019 yalikuwa matukio 39,365, mwaka 2020 yalikuwa matukio 42,414, yaliongezeka mara mbili, mara moja na nusu. Kwa mwaka 2021 yalikuwa matukio 29,773. Katika matukio hayo wanawake waliathirika zaidi, ambapo katika matukio yote 111,15252 wanawake walikuwa 66,139 sawa na asilimia 60, lakini wanaume walikuwa asilimia 40 ya hayo matukio. Mauaji ya wenza pia yamekuwa yakiripotiwa zaidi, ambapo kwa mwaka 2021 taarifa hii iliripoti matukio 35 ya mauaji ya wenza, ambapo wanawake walikuwa 31 sawa na asilimia 89, huku wanaume wakiwa 4, na vitendo vya ukatili vimekuwa vikiendelea sana kuathiri wanawake zaidi. Ndani ya kipindi cha Mei mwaka huu tu, LHRC imepokea visa 7 vya mauaji ya wenza yatokanayo na wivu wa mapenzi, ikiwemo tukio lililotokea jijini Mwanza hivi karibuni. Kwa hiyo ni Mei tu, na Mei ndio tunaimaliza leo, lakini matukio 7 tayari. Kwa hiyo ni kiashiria ambacho sio kizuri. Ndio maana tukasema tutoe taarifa hii kwa umma ili watu waweze kuachana na vitendo hivi.